Jambo la kusikitisha, tuna CCTV footage ya kuwa kulikuwa kuna mwanamume ambaye kwamba jina lake anaitwa Yusuf Ali Abdi alikuwa katika jumba lile, na baada ya madakika kuingia katika jumba lile ndo jumba likawa lenye kuanguka. Nia na madhumuni yake alikuwa anataka kwenda kuangalia nyumba ili aweze kwenda kuinunua. Atahojiwa yule askari ambaye kwamba alomfungulia mlango, na kando kumhoji, department ya lands wako na instructions ya kuwa wajaribu kuweza kusafisha pahali ambapo kwamba tunajua sehemu ya mwisho Yusuf kuweza kuonekana ni sehemu hii, ndio iwe ni haraka zaidi. Na department pia vile vile wameweka necessary arrangement ili kazi iweze kufanywa masaa 24. Baada ya masaa 24, masaa 48 hadi 72 tutaanza mpangilio ili tuweze kujenga sehemu ile. Lakini hatuwezi kuzungumza tu ya kwa yote tunayafanya kisha baada ya pale hamna hatua yoyote itakayochukuliwa. Na nimeweka sahihi executive order kupeana amri kwanza, nyumba zozote ambazo kwamba kuna mtu ameapply anataka extension zinakuwa suspended mpaka tuziangalie mara mbili mbili na mara tatu tatu. Pili, contractor, developer na watatafuta contacts na wale ambao kwamba wameweza kuidhinishwa na National Construction Authority, yoyote aliyohusika na jumba hili. Kama kuna jengine ambalo kwamba anajenga katika Mombasa linakuwa suspended mpaka liwe reinvestigated. Na pia vile vile the county building inspectors, wale ambao kwamba walikuwa wanaaminika ya kwa nenda ukaangalia beam hii, nenda ukaangalia hii, wataenda compulsory leave. Kutakuwa na independent task force ambayo itakuwa na mashirika tofauti tofauti kuanzia maengineer na wale wengine. Hakutakuwa na msimamo ama mkono wowote kando na DCI kutoka Mombasa, na nimemwomba ndugu yetu Lawrence ambaye kwamba amekuwa ni architect na amekuwa akisimamia shughuli hizi, anatoka kutoka kwa Nairobi from the architects and also the National Building Inspectorate, and he has accepted to chair this. Baada ya wiki mbili waweze kunipatia ripoti, and the report will have various actions. One of them is to take legal action on anyone who was found responsible. Two, if there was a company, an organization, or anyone else who used their certificate, their professional certificate for these particular works, they will not only be expunged from doing any works in Mombasa, but we will also be making recommendations for them to be expunged from doing works in any part of this country whatsoever. This should not be anything else but a lesson to others. The issue of Yusuf, in the event that the body is found and he is deceased, the decision will be on them on whether they wish to be able to place charges, and the DCI as well on these particular matters. So I hope that we are going to be able to close this within a period of 2 weeks. But again, I want to say I couldn't have been, there's been no other moment where I had to make such a tough decision. Ilikuwa ni si jambo la rahisi kuweza kulifanya, lakini tumelifanya, limekuwa, na sasa ni kuhakikisha ya kwa wale ambao kwamba walosababisha haya mambo, ikiwa kuna binadamu yoyote amesababisha haya mambo, iwe ni kwa sababu ya sahau, iwe ni kwa sababu ya kusudi, aende mbele mbele. We will not entertain. And again, any extension, kama kuna yoyote, leo leo, sio kesho, leo leo, watu wote waambiwe kesho wasiende kazini katika hizo areas ambazo kwamba kuna extension. Any ongoing works ambao kwamba huyu contractor, huyu engineer, huyu architect Alikokuwa amepatiwa katika hii Mombasa, all those works stand suspended until further investigations to be able to be done. And equally, all the building inspectors who are involved in approving ya kwa ile chuma iliyotumika ni hii, ile iliyotumika ni hii, wote wataenda compulsory leave until this final report is going to be done. And I'm glad that I've been given a period of 2 weeks where I will call you all in again and tell you what that particular report states. As I said, I have already seen, ni mimi mwenyewe nishaongea na wenye kuhusika na tayari tushaweza kupata ile preliminary, lakini kwa sababu ya mambo ya kisheria sitotaka kuyataja, wacheni niipate ile report mkononi. Kuna swali lolote jingine?
Can we be told at this point who is the owner or the developer or the contractor?
Yes, I believe that is public information. Maybe I will ask the department to check on who is the registered developer and who is the registered. We will provide that. It is in our system, so it is public information. I will be able to give you those particular names. Yes.
You've spoken about the Coast General Hospital. I just want to find out hatima ya wagonjwa ambao walikuwa wameondolewa na kupelekwa katika different facilities.
They're very okay.
Hali yao iko vipi kwa sasa?
Iko sawa. We have no casualties. We have no, hakuna mtu yoyote. Watarejea kesho kutwa. Watarejea kesho kutwa. Sababu ya kurejea kesho kutwa ni kwa sababu lazima kesho tuhakikishe yale vigae vote tumeondoa, vumbi lote limeweza kuondolewa, hospitali imesafishwa, imepigwa madawa ya kutosha. Wakirejea tusio tunawapeleka katika sehemu ambako kwamba kuna dalili ya maradhi yoyote.
Na kwa kuwa this was a controlled demolition, unaweza kutueleza maybe now that it has happened, the amounts of
The dynamite that was used, I think that is
dynamite that was used, maybe the cost of demolition, because it is.
precisely a military affair. And I don't think it is right for us to start disclosing, for even obvious reasons. We can't start disclosing how much dynamite was used, how much. Maybe if I can ask you, what do you want with that information?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.